Bwana Yesu asifiwe Apostle.
Amen, amen.
Pole na huduma.
Asante sana.
Kwa haraka haraka kabisa. Watu walikuwa kwanza wanahitaji kufahamu siku za ibada na unapatikana wapi, na je, kuna ibada za katikati ya wiki au?
Ndiyo. Ibada zetu hapa ni kila Jumapili. Ibada ya kwanza ni saa 1 asubuhi mpaka saa 3, na ibada ya pili ni saa 3 mpaka saa 7, na ibada ya tatu ndio hii inaendelea ni saa 10 hadi saa 1 jioni. Hizo ndio ratiba zetu za ibada. Lakini pia Alhamisi tuna ibada ya kinabii, na pia kila Ijumaa tuna ibada ya mkesha. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote, dini zote, madhehebu yote, makanisa yote. Tuko mahali hapa kuhudumia watu wote walioumbwa na Mungu. Kama leo ulivyoona, kuna mtu alikuwa mganga lakini ameokoka. Kwa hiyo nakukaribisha sana. Amen.
Tuongelee swala la ndugu yetu mtumishi wa Mungu ambaye yeye alikuwa ni mganga wa kienyeji, lakini tumeshuhudia wote kwa macho yetu akichoma mikoba yake. Safari yake ilianzia wapi? Ulimpata wapi? Je, alikuwa ni muumini wa kawaida ama ulikutana naye wapi?
Kwa kweli ya kuwa muumini wa kawaida, hapa nilipo niko nje ya kanisa. Hapa nje ya kanisa, na hapa ndipo mahali pia tutafanya harambee mwezi wa 10 tarehe 5. Kwa hiyo kuna mtu akiwa anapita hapa huwa anapenda kumshirikisha habari za Mungu. Kwa hiyo na yeye niliona ni mtu wa kawaida, nikamkaribisha kanisani kama watu wengine, lakini alijibu nitakuja, lakini siku ya kuja. Siku nyingine tena akapita, mimi nimemsahau kama huyo nimewahi kuambia karibu kanisani. Anapopita nikamkaribisha tena kanisani, nikampa na kipeperushi, akasema nitakuja siku moja, lakini hakuja. Sasa siku moja tukiwa katika kushuhudia nyumba kwa nyumba, ndio tukafika kwake. Kumbe yeye ananikumbuka, mimi nimemsahau kwa sababu naongea na watu wengi sana. Akasema karibuni, akatusikiliza, akasema sasa nimekubali, nitakuja kanisani. Lakini wakati huo anaongea nilikuwa sijui kama ni mganga. Nilikuwa sijui kama ni mganga. Lakini baadaye alipokuja kanisani akasikia neno, nikamuongoza sala ya toba, akaokoka. Ndio nakumbuka ilikuwa Jumamosi, Jumapili alikuja na kibali cha uganga. Akasema mimi nilikuwa mganga na nimekuja na kibali, nimeamua kuacha uganga. Lakini tena baadaye jioni akaja sasa ndio na vifaa ambavyo alikuwa anatumia kwenye uganga. Akasema sasa nataka niachane kabisa na uganga. Ndivyo ilivyokuwa huyu ndugu ambaye leo ameshuhudia ya kwamba Yesu ana nguvu, ni heri kumkimbilia yeye, na ameachana na uganga. Ndio.
Safari yake ilikuwaje? Kulikuwa kuna ugumu wote kwenye kumshawishi aachane na hivyo vitu ama safari ilikuwa nyepesi tu?
Unajua hapa alikutana na nguvu ya Mungu, sababu kuna pete alikuja nayo ambayo ilikuwa imembana haiwezi kutoka. Na akaniambia ameenda kwa manabii mbalimbali, ameenda kwa mitume, wachungaji, maaskofu mbalimbali, watu mbalimbali, ni watumishi wa Mungu kabisa, lakini walikuwa wanamuombea ili hiyo pete iweze kutoka, lakini ilikuwa haitoki. Na wengine walijaribu hata kuichomoa kabisa, lakini ilikuwa haiwezi kutoka. Lakini alipokuja hapa, nilipomuombea, nilimuongoza sala ya toba. Alafu nikasikia moyoni Mungu ananiambia nimwambie anataka kubatizwa. Nikamwambia anataka kubatizwa. Akasema kwa vile umeniambia apostle sawa. Nikaenda kumbatiza. Siku nakumbuka nambatiza alikuwa amevaa hiyo pete. Na nilipombatiza wakati anatoka katika maji, maana sisi tunaamini ubatizo wa maji mengi. Wakati anatoka katika maji kuna nguvu kubwa sana ya Mungu ilimshukia, na ndipo nikaanza kuona akiniambia habari ya siri ya pete. Hata alikuwa hajaniambia ile pete ni ya nini, mimi nikajua pete ya kawaida. Ndio baadaye akaniambia ile pete ilikuwa na shida, lakini anashangaa sasa imeregea. Na nikamwambia sikiliza, utafika nyumbani utaitoa na itatoka yenyewe. Kwa hiyo alipofika nyumbani akatoa na akaisalimisha hapa kanisani. Ni kati ya vitu ambavyo vimechomwa leo.
Ukiacha moja kati ya ushuhuda huu ambao pia tumeweza kushuhudia wenyewe kwa macho yetu, ni shuhuda gani nyingine ambazo zimekuwa zinaendelea kupatikana eneo hili la Betheli, huduma ya kufunguliwa na uponyaji?
Ako kweli mahali hapa tuko nje ya mji kidogo. Maana unapokuja huku lazima upande gari za Bunju, alafu utamwambia kondakta nishushe Boko Chama. Ukishuka Boko Chama uliza shule ya msingi Boko.
Alafu tuko nyuma ya hiyo shule ya msingi ya Boko. Kwa hiyo tuko nje ya mji kidogo. Kwa hiyo huku anafanya Mungu mambo ya kutisha, mambo ya ajabu, watu wanafunguliwa sana. Ukitaka kuelewa zaidi, ingia kwenye Instagram yangu au Facebook yangu. Huko huwa mara nyingi naelezea matendo makuu ya Mungu. Watu wanapona huku kansa, wanapona ukimwi, wenye vidonda vya tumbo wanapona, watu wanakuja huku ni tasa, wanapata uwezo wa kuzaa, watu wanakuja huku wamekata tamaa, wanainuliwa, watu wanakuja mahali hapa wana migogoro katika ndoa na Mungu anamaliza hiyo migogoro. Huku Mungu anafanya mambo makubwa sana. Na hapa unapoona ndio kanisa mahali ambapo tumeanza, na hili ndio kanisa letu la kwanza, na ni hema kama unavyoona, na tuna maono ya kujenga kanisa kubwa kwa utukufu wa Mungu Baba mahali hapa. Kwa hiyo nakushauri wewe unanitazama popote ulipo, pia nachukua fursa hii kwa kuwa nimepewa na mheshimiwa hapa mtangazaji, napewa fursa hii pia kukutangazia ya kwamba karibu tarehe 5 mwezi wa 10 mwaka 2019 katika kuchangia harambee ya ujenzi wa kanisa hili. Ili kanisa sio la kawaida. Kama uamini, naomba nawe uje ukutane na Mungu aliye hai. Amen.
Mungu akubariki sana mtumishi. Mimi naomba nikuache uendelee na ibada.
Amen.
Ubarikiwe.
Amen. Barikiwe sana.